Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Hamadi Masudi Kanyuguta. Mimi ndio imamu wa msikiti huu wa Ali Amiri na vile vile ndio shekhe wa mtaa huu mpya wa Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi. Tuna harakati kubwa kabisa katika msikiti wetu huu wa Ali Amiri. Msikiti huu mwanzo ulikuwa ukisaliwa tu swala za kawaida, lakini baada ya kuwa tumepewa mtaa, basi huu msikiti ndio umekuwa ni makao makuu ya mtaa huu wa Mufti Hemedi bin Juma. Lakini vile vile msikiti huu vile vile unasaliwa Ijumaa. Sasa kulingana na idadi kubwa ya waumini wamekuwa ni wengi kwelikweli, hasa baada ya kufungua Ijumaa, tumejikuta kwamba waumini wengi wanakuja kusalia hapa, wanasalia hadi nje, hasa upande wa kina mama kule wanasalia nje jua, wengine wanakuja na watoto. Na kwa masika kama hivi kumekuwa na mtihani wa mvua, unajikuta kwa kweli watu wanakuja kufanya ibada bila utulivu kwa ajili ya mvua, ama wakati wa jua, jua kali. Kwa hiyo tukaamua tupanue msikiti huu, na alhamdulillah tumeanza harakati za kupanua msikiti huu, na hali ilivyo sasa hivi tumeshamaliza boma. Kwa hiyo sasa hivi ndio tuko katika harakati za kupaua juu, ambao ni kazi kubwa kwa kweli. Lakini nachoshukuru kwamba katika hatua hii tuliyofikia ya boma, kwa kweli ni nguvu za waumini wa msikiti huu wa Ali Amiri. Hatujajaliwa kupata mfadhili wa aina yoyote, ni nguvu zetu tu mpaka tumefikia hatua hii. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawajalia kwa namna moja ama nyingine, basi waweze kutufadhili au kutuongezea nguvu, tufanye ushirikiano ili tuweze kumalizia huku juu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, labda katika mwezi wa Ramadhani, basi tusalie tukiwa ndani ya msikiti huu mpya. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli tumefanya harakati kubwa, lakini siwezi nikawa mchoyo wa fadhila. Kwa kweli harakati hizi uzoefu mkubwa nimeupata katika mtaa mama, mtaa wa Mufti Simba. Namshukuru sana shehe wangu Shehe Balirusa, kwa sababu nikiwa katika mtaa huo wa Shehe Balirusa mimi nilikuwa ni mjumbe wa baraza la mashehe mtaa. Kwa kweli nimepata uzoefu mkubwa kweli kweli, namna ya kuongoza umma, namna ya kufanya harakati kupitia kwa shehe wangu Shehe Balirusa, na ndio mafanikio kama haya ambayo tunayapata sasa hivi hapa. Kwa hiyo na siku hii ya leo tulikuwa tuna kisomo cha Miraji, alhamdulillah watu wamefika kwa wingi kweli kweli. Kwa bahati mbaya tu huyu mtoa taarifa ama anayechukua taarifa hizi kidogo nilisahau, nikapitiwa, sikumwalika mapema, kwa hiyo amefika amekuta shughuli zimesha kuisha. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maelezo kwa uchache kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran Sheikh.
Ningekupiga faini utaondokaje bila kumwaga shehe? Nilikuwa na ungesubiri hata saa 2 usiku. Yaani ilikuwa unatakiwa usubiri mpaka saa 2 usiku. Hata kama ningeongea mpaka saa 2 au saa 3.
Ni kweli.
Nimechelewa bana. Nilikuja lakini nani? Yaani ina maana 17,000. 17,000.